Mimi ndio mkubwa wa mashindano haya. Na leo nampiga goli mbili leo.
Mbili bila.
Eh, 2-0.
Bwana, kama unavyoona ni mstari ambao watu wanakimbia kwenda kuwahi katika dimba la Benjamin William Mkapa, sehemu ambako mchezo unakwenda kupigwa, dabi ya Kariakoo, dabi wekundu wa Msimbazi pamoja na wale wa kijani na njano Young Africans. Hawa ni mashabiki ambao wanakuja Estadio de Mkapa Stadium, sehemu ambako leo mchezo unakwenda kuchapwa. Wanakuambia ni kama Santiago Bernabeu kwa maana ya namna ambavyo mchezo huu umefanya watu wengi siku ya leo. Mvua ilinyesha, watu wakajua labda pengine watu watakuwa wachache, lakini kama mnavyoshuhudia mashabiki ni wengi kweli kweli, kiasi kwamba ile mvua haijakatisha kitu chochote katika uwanja huu wa Mkapa Stadium. Lakini nikukumbushe tu kwamba katika dabi ambazo zishawahi kuchezwa katika uwanja huu wa Mkapa, dabi hii huenda ikaweka rekodi ya kuwa na mashabiki wengi katika mchezo huu, lakini wengi wakionekana ni wekundu wa Msimbazi kwa namna ambavyo ni wananchi, amini kwa namna ambavyo wao ndio wenyeji wa mchezo, labda ndo sababu ama pengine shida ni nini, yote utafahamu baada ya mchezo kutamatika dakika 90 zile ambazo zitaamua nani mkali na nani bingwa wa mchezo huu wa ligi kuu ya NBC ambao unapigwa katika Estadio de Mkapa Stadium. Wao wanakuambia ni kama Santiago Bernabeu kwa namna ambavyo weupe wametapakaa, wekundu wametapakaa, lakini pia kijani na njano zimetapakaa kuhakikisha wanaingia katika uwanja huu kushuhudia mchezo huu, mchezo ambao pengine leo utaamua nani mbabe, nani bingwa katika msimu huu, lakini pia nani mkali katika msimu huu, nani ambaye atatamba mtaani na nani ambaye ataonyesha ule ukubwa wake kwamba nani aliwahi kuzaliwa na nani mkubwa katika ubora. Yote hayo ni kutoka hapa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kama mnavyoona mashabiki, wanawake, wadada, mabinti, wa kiume, mabradha na nini, wote wako hapa kuhakikisha wanaingia katika uwanja huu. Mstari mrefu kweli kweli, huo wote ni mstari ambao mashabiki wote wanaingia katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Mimi nikwambie kwamba endelea kutazama mwanzo mpaka mwisho kuhakikisha unaona kile ambacho kinaendelea Estadio de Mkapa Stadium, sehemu ambako uwanja tayari uko vizuri kabisa, ule uwanja ambao African Football League ulichezwa leo hii pia unawakutanisha wale wazawa, wale wenye uwanja wao, lakini wao wakisema kwamba Simba ndiye mwenye uwanja, lakini hayo ni maneno yao. Tambo za mashabiki ndizo zinasema hivyo, sio sisi. Leo tutaona nani mkali, nani mkubwa na nani ambaye alianza kuzaliwa. Yote tutayaona hapa katika Estadio de Mkapa Stadium. Lakini pia unaona shangwe bado zipo nyingi, watoto wako hapa, kina mama, kina dada, kina baba, wote wako hapa kuhakikisha kila kitu kiko poa, kusupport timu zao. Hii ndio maana ambao wanasema Afrika saizi Tanzania tuko juu kwa upande wa mashabiki. Hii inaashiria kabisa kwamba Tanzania saizi tuko juu kwa upande wa mashabiki, tunakuwa ni wengi, tunajaa kweli kweli. Mashabiki ni wengi kiasi kwamba hata dunia inajua kama mchezo wa leo ni mkubwa. Simba Sports Club dhidi ya Young Africans ni mchezo mkubwa. That's why watu wanakuwa ni wengi sana kushuhudia mtanange huo. Ni kama Ulaya tu, ni kama Ulaya tu nikwambie. Saizi tuko kwenye linki za juu kwenye upande wa mashabiki. Unaweza kusema tuko Indonesia, unaweza kusema tuko pale katika uwanja wa Nou Camp. Mimi nimalize kama hivi basi, ukashuhudia mtanange wote ambao unaendelea. Mimi ni Tony Alex kuhakikisha update zote unazipata kwa wakati.